Habari, ungana nami Joakim John Katekele kutokea Chuo Kikuu Mzumbe, Skuli ya Biashara, Idara ya Masoko na Ujasiriamali. Siku ya leo ungana nami kujifunza kuhusu namna ya kujenga na kukuza brandi yako. Kwanza wewe kama mjasiriamali unatakiwa ujiulize kwamba ni kwa nini niwe na brand au ni kwa nini nitengeneze brand. Unachotakiwa kujua wewe kama mjasiriamali ni kwamba mteja yule unayemhudumia kila siku, kila kukicha, anakuwa na ratiba finyu, ratiba iliyojaa mambo mengi sana. Kitu cha pili unatakiwa kujua kwamba mteja wako yeye akienda sokoni, sio kwamba wewe anakuta bidhaa zako peke yako wewe kule sokoni. Anazo bidhaa ambazo akienda sokoni anakulinganisha wewe na bidhaa zile. Kwa hiyo kutokea kwenye hizo sababu mbili, wewe kama mzalishaji, wewe kama mjasiriamali unapaswa kwanza umsaidie mteja wako kutafuta namna ya kukimbizana na ratiba yake. Utawezaje kumsaidia ili kukimbizana na hiyo ratiba? Ni kwa namna ya kumsaidia kurahisisha namna ya utambuzi wa bidhaa yako katika soko na kumridhisha, kumwambia ni kwa nini achukue bidhaa yako kuliko bidhaa ya mtu mwingine. Ndugu mjasiriamali au mtu yeyote unayemiliki kampuni, kwanza unachotakiwa kukijua ni kwamba unazo hatua kadhaa za kupitia kuweza kujenga na kuikuza brandi yako. Kwa maana tumesema kwamba kwanza unatakiwa ujue kwamba unamsaidia mteja wako kumrahisishia jukumu la utambuzi wa bidhaa zako katika soko. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa unayotakiwa kuikumbuka popote pale utakapokuwa unatengeneza au unataka kuikuza brandi yako, unatakiwa kujua kwamba mteja anapofika katika soko kuna maswali kadhaa ambayo ni lazima ajiulize. Swali la kwanza, akifika soko akitaka kuitambua bidhaa yoyote atajiuliza kwamba hii ni bidhaa gani na ni kwa nini niichukue. Kwa maana hiyo, wewe kama mzalishaji au wewe kama ambaye unalo jukumu la kumrahisishia mteja wako jukumu la utambuzi wa bidhaa katika soko, unatakiwa ufanye majukumu kadhaa. La kwanza mojawapo ni kuhakikisha unarahisisha au unatengeneza mbinu yoyote ambayo inamrahisishia mteja wako kutambua ile bidhaa yako na kuihusisha na mahitaji yake na faida nyinginezo nyingine, ili yeye kuweza kutengeneza picha halisi ya anachokitafuta katika soko na kile ulichokizalisha wewe binafsi.